Hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa Laikipia na Nanyuki nchini Kenya baada ya habari kuibuka kuwa watu wawili wamefariki dunia kufuatia maandamano yaliyozuka kupinga mpango wa serikali kwa ushirikiano na Marekani kuanzisha kituo cha kuwaweka karantini raia wa Marekani watakaokumbwa na maambukizi ya Ebola. Ulinzi umeimarishwa katika maeneo mbalimbali ya Nanyuki huku hofu ya maandamano zaidi ikitanda. Kituo hicho kilichopendekezwa kujengwa ndani ya kambi ya kijeshi ya Laikipia kingekuwa na uwezo wa kuhudumia watu 50. Hata hivyo, Mahakama Kuu ya Kenya imesitisha kwa muda utekelezaji wa mradi huo hadi kesi iliyowasilishwa dhidi yake itakaposikilizwa. Mahakama pia imeagiza serikali kuwasilisha ndani ya siku 7 makubaliano yote, tathmini za hatari na taratibu za uendeshaji wa kituo hicho. Wakati huo huo, Marekani imetoa tahadhari kwa raia wake nchini Kenya ikionya kuwa maandamano yanaweza kusambaa hadi maeneo mengine ikiwemo Nairobi. Lakini Rais wa Kenya William Ruto ametetea mpango huo akisema ni sehemu ya ushirikiano wa kiafya kati ya Kenya na Marekani na kwamba kituo hicho kitasaidia kuimarisha uwezo wa nchi kukabiliana na milipuko ya magonjwa hatari siku zijazo. Je, unaunga mkono mpango huu au unaupinga? Tupe maoni yako hapo chini.